ALETHIATIME. ALETHIATIME, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu, visikupite. Share, like na kukomenti.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji wetu, wasikilizaji wetu, nawapenda sana na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Siku nyingine ya baraka, ya furaha, Mungu ametupa uzima na afya, jina lake litukuzwe. Karibu sana katika ALETHIATIME, saa ya kweli. Bishop Florence Ndaki, namshukuru Mungu kwa uzima, kwa amani, kwa furaha, kwa afya. Ametukaribisha kwake tena katika siku hii njema.
Amen.
Naomba twende pamoja katika kipindi hiki kizuri, basi tufungue kwa maombi. Mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, Mungu unayetosha peke yako, Jehova Yire, Jehova Nisi, Jehova El Shaddai, Bwana Mungu wetu, nakubariki na kutukuza. Sante kwa kutulinda, sante kwa kutupa amani, sante kwa kutupa kibali kwa nusu nzima ya kwanza ya mwaka wa 2020. Miezi 6 ya kwanza tumeimaliza kwa furaha, tumeimaliza kwa amani, tukiwa tuna afya, tukiwa tumeingia na kutoka pamoja nawe. Asante kwamba umekuwa pamoja na sisi, na kama ulivyokuwa nasi, asante kwamba umeanza nasi nusu ya pili tena. Uliye Alfa na Omega, Baba, karibu ukaende nasi hata mwisho wa mwaka huu, kama ulivyotuonyesha wema wako katika nchi ya walio hai, si kwa sababu ya matendo yetu ya haki wala kwa wema wetu, bali kwa rehema tu na fadhili zako zilizo kuu, tena kwa ukarimu wako, kwa sababu lilituma neno lako kwetu, ukatuahidia utakuwa mchungaji mwema, mchungaji wetu, wala hatutapungukiwa na kitu. Ukatuambia katika malisho ya majani mabichi utatulaza mwaka huu mzima, na kando ya maji ya utulivu utatuongoza. Neno lako likatuambia utahuisha nafsi zetu siku kwa siku na kutuongoza katika njia zako za haki kwa ajili ya jina lako. Ukatuahidi tujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti hatutaogopa mabaya, kwa maana upo pamoja na sisi. Asante kwa sababu tumekuona ukiwa pamoja na sisi katika mwaka huu ambao sisi kama watoto wako na sisi kama Watanzania na katika dunia nzima tumeona tukipita katika bonde la uvuli wa mauti, sawa na neno lako la kinabii ulilotuma kwetu, lakini umetimiza ukarimu wako, maana hatujaogopa mabaya na hatutaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako vyatufariji. Asante maana umeandaa meza mbele zetu machoni pa watesi wetu. Umetupaka mafuta vichwani petu na vikombe vyetu vinafurika. Mimi nasema hakika kama ulivyotuahidia, na ndivyo imekuwa na itakuwa, ya kwamba hakika wema na fadhili zitatufuata siku zote za maisha yetu, nasi tutazidi kukaa nyumbani mwako Bwana Mungu wetu milele. Amina.
Amen.
Amina. Basi nikupongeze kila moja kwa neema ya Mungu aliyotukirimia, kwamba tumekuwa na neema yake mwaka tangu ulipoanza tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020 hata leo tena tuko wazima. Tumeimaliza miezi 6 ya kwanza kwa ushindi na baraka, na tumeuanza mwezi wa 7 na nina furaha kwa ajili ya mwezi wa 7, lakini ni nusu ya pili ya mwaka huu na ninaamini tutamaliza kwa ushindi.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe, aliyetukirimia uzima na baraka.
Amen. Amina.
Namshukuru Mungu kwa mwezi wa 7, mwezi mzuri kabisa ambayo neema yake Mungu wetu ipo pamoja na sisi. Leo ni siku ya 4 ya mwezi huu mzuri, lakini tukiwa tumekuwa na somo letu la roho saba za Mungu, na kama nilivyokuambia nguvu ya namba 7. Namba 7 kibiblia imekuwa ni namba ya kipekee kabisa. Namshukuru Mungu kwamba ametupa kuingia kwenye mwezi wa 7, na hivyo tuna hizo baraka za 7 zikiambatana na sisi kwa mwezi huu mzima. Namwamini Mungu ya kwamba aliye pamoja na sisi, aliyekuwa nasi na ametuingiza mwezi huu kwa ushindi, tutaona wema na fadhili zake za kipekee katika mwezi huu wa 7. ALETHIATIME, saa ya kweli, ndio kipindi chako, nami niko mbele za Bwana wakati huu kwa ajili ya kukushirikisha yale ambayo ametuandalia katika siku hii njema. Kumbuka namba zetu za mawasiliano ni kwa mtandao wa Vodacom kwenye namba 0743 030 020. Lakini pia tuna mtandao wa Tigo kwa namba ya 0676 660 155.
Namba hizi ni namba zetu za huduma, namba ambazo waweza kutupata hapa moja kwa moja, na nina furaha leo kusema kwamba baada ya kitambo fulani tumekuwa na mambo mengi tukipenda kujifunza, basi namwamini leo Roho Mtakatifu kwamba tutakuwa na nafasi ya kushirikiana mimi na wewe kwa lile ambalo unalo, kwa maswali ulionayo, namwamini Mungu anakwenda kutupa wakati mzuri pamoja. Lakini nikukumbushe kwamba vipindi vyetu vinapatikana pia YouTube kwa akaunti yetu ya jina la Bishop Florence Ndaki. Ni YouTube channel yetu ambayo watupata vizuri kabisa na kukaribisha huko kila wiki kama ninavyokuwepo hapa nikikufundisha na kukushirikisha mazuri, basi kwa njia nzuri kabisa ya video kipindi hiki unakipata kule. Mara nyingi tunakuwa kufikia Jumatatu au Jumanne tunakuwa tumekwisha kukiweka. Kwa hiyo nakukaribisha kila wiki kuwa unafurahia na unaendelea kubarikiwa na unaendelea kushirikiana na wengine. Tunapokuambia share, manake shiriki na wengine. Kipindi kinaporushwa kule, nawe unapata nafasi ya kuweza kukitazama, unapata nafasi ya kuweza kuwashirikisha wengine, wapendwa wako na ndugu zako, ya kwamba haya ndiyo Mungu ambaye amesema na sisi kupitia mtumishi wake. Na labda yaweza kutokea Jumamosi mazingira yako hayajawa mazuri kuweza kusikia kipindi kinaporuka mubashara hapa, basi waweza kukipata YouTube. Lakini pia ninapatikana kwenye mtandao wa Facebook na peji yangu ina jina hilo la Bishop Florence Ndaki, na kukaribisha sana huko. Pia tunaweza tukawasiliana, tunaweza tukashirikishana mawili matatu mazuri. Karibu sana. Kumbuka unapotembelea ukurasa wetu wa YouTube, unapotembelea chaneli yetu, kumbuka kusubscribe, kumbuka kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe. Lakini ukisha subscribe huwa kuna kengele, unatakiwa utafute mahali pa kuibonyeza kengele ili uwe unapata notification, unapata taarifa kila vipindi vyetu tunapoviweka, basi kwenye simu yako utajulishwa kwamba tayari Bishop Florence Ndaki ameweka video, basi moja kwa moja unaweza ukaiona. Karibu sana sana, tuendelee kubarikiwa pamoja. Lakini kumbuka radio yetu Living Water FM inapatikana online kwenye app yenye jina la DMS TZ Online. Unaipata App Store, una download ile app, ina MB chache tu, wala haiwezi kukumalizia memory yako, na kule ndani basi redio yetu unaipata. Hii inakupa nafasi maadamu una mtandao popote ulipo, na maadamu ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako ana mtandao, anaweza kutupata kwa kipindi chetu tunaporuka live muda huu, na yeye popote alipo, hata kama ni mikoa ambayo redio haifiki, lakini kwa sababu iko online, yeye kule akishaweka tu mtandao wake, akihakikisha yuko online, anatupata vizuri kabisa. Kumbuka ni DMS TZ Online. Ni online radio ambayo inapatikana kwa uzuri kabisa. Basi namtukuza Mungu kwa siku ya leo, na niseme namtukuza Mungu zaidi kwamba tumekuwa na majuma saba. Majuma saba ya somo letu la roho saba za Mungu. Mpaka wiki iliyopita tulikuwa tuna majuma saba ambayo nimejaribu kufundisha vizuri habari ya roho saba za Mungu. Uzuri wa Roho Mtakatifu ni kwamba kwanza yeye ni Mungu, lakini ni Mungu ambaye amebeba siri kubwa ya Mungu. Na hivyo kumfundisha tukamaliza ndani ya kipindi kifupi, kusema ukweli ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu maadamu tunaishi, Mungu atabaki kuwa ni mkuu, anatufunulia mambo yake kidogo kidogo, tunaenda tunamjua. Na kadiri ambavyo dunia inaishi, neno la Mungu litaendelea kuishi likiwa lina ufunuo mpya siku kwa siku. Kwa kadiri Mungu atakavyotujalia, tutaendelea kushirikiana na kujifunza habari za Roho Mtakatifu kwa roho zake saba. Lakini nimesikia jambo la baraka na amani moyoni mwangu kwamba hebu leo, kwa sababu tumeshakuwa na mfululizo wa vipindi saba, kwa maana ya mfululizo wa masomo saba katika somo letu la roho saba za Mungu, hebu leo nitoe nafasi ya maswali. Inaweza ikawa ni njia nzuri pia ya kujifunza, yumkini sehemu moja mahali fulani katika kujifunza au ulielewa lakini kuna kitu hukuelewa, au kuna mambo katika kujifunza umejikuta unapata maswali ya ziada. Naomba nitoe nafasi leo ya maswali. Swali lako liwe fupi na mimi Mungu anisaidie, nitajitahidi kukujibu kwa ufupi kadri niwezavyo, lakini tuelewe. Ili kutoka hapa tutaendelea sasa mbele kuendelea na somo letu la roho saba za Mungu. Lakini nitambulishe pia kwamba wiki ijayo, Jumamosi ijayo itakuwa tarehe 11 ya mwezi wa saba. Mwezi wa saba. Kumbuka ALETHIATIME, saa ya kweli tulianza nayo hapa tarehe 11 ya mwezi wa kwanza.
Kwa wiki ijayo tutakuwa tunafunga miezi 6 ya baraka, ya furaha, ya neema ya Mungu, ya kushirikiana katika kipindi cha Alethia Time, saa ya kweli. Na namtukuza Mungu kwamba wengi wengi mmekuwa na mwitikio mzuri sana kupitia simu mnazopiga, kupitia message mnazotuma na kupitia njia mbalimbali ambazo tumekuwa tukiwasiliana. Namtukuza Mungu, namshukuru Mungu kwa ajili ya yote ambayo ametukirimia. Na ninao ambao Mungu anijalie mwishoni nitakuwa na nafasi ya kuwashukuru baadhi yenu, na nina surprise kidogo nzuri kabisa kwa ajili yetu wana Alethia Time, saa ya kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi hebu Bwana tufikishe huko. Lakini wakati huu tukiwa tumekuwa na mfululizo wa somo letu la Roho Saba za Mungu na tukiwa tumeuingia mwezi wa saba, hebu nikupe nafasi leo tushiriki pamoja. Niambie una swali gani, una nini, unataka kuniambia nini, una nini ambacho labda katika kujifunza hukuelewa vizuri, au una kitu unataka kujifunza. Jitahidi tu kujikita, maswali yako yawe ndani ya kile tulijifunza katika somo letu la Roho Saba za Mungu. Namba zetu ni 0743 030 020 na 0676 660 155. Narudia 0743 030 020 na 0676 660 155. Alethia Time, saa ya kweli, ikiletwa kwako nami Bishop Florence Ndaki wa Alethia Ministry, na tunapatikana Nyamongolo hapa jijini Mwanza. Ya maeneo ya Nyamongolo ni barabara ya kutoka mjini Mwanza inayoelekea Musoma, lakini ndani tu ya mji ukishavuka eneo la Igoma, basi kitongoji kinachofuata kinaitwa Nyamongolo kabla hujafika Kisesa. Hapo ndipo tunapatikana Alethia Ministry, na ninakukaribisha sana. Basi tayari tuna msikilizaji wetu wa kwanza hapa, simu yake hii. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Halo, Amina.
Amina, naomba jitahidi kupunguza sauti ya redio yako tuweze kusikilizana. Unaitwa nani?
Naitwa Enos Bunyirija kutoka Sengerema Isabageni.
Enos kutoka Sengerema. Karibu sana.
Isabageni.
Ndiyo. Unasemaje Enos?
Nimefurahi sana ya masomo ya roho saba.
Ndiyo.
Tumeweza kujifunza kujua neno la Mungu vizuri.
Amina.
Basi na Mungu awabariki sana, muendelee kutufundisha.
Asante Enos, yeye alikuwa anatupongeza tu na anasema anafuatilia vizuri kipindi chetu. Barikiwa sana Enos, Mungu mwema kuzidishe. Leo nimesema naruhusu maswali ili kusudi yamkini tupanue ufahamu, yamkini kuna jambo hukuelewa, yamkini kuna kitu ambacho natamani upate ufafanuzi, lakini jitahidi. Ninatoa nafasi ya maswali kwa somo letu la Roho Saba za Mungu. Tumekuwa nalo kwa mfululizo wa majuma 7, japo katikati pale kuna vitu fulani tulijifunza vya ziada wakati wa Pentekoste, lakini tulikuwa tuna mfululizo wa somo letu hili na baadaye tulikuja tukakamata nalo tena tumeendelea nalo. Natamani kutoa nafasi. Mwalimu mzuri ni vizuri ukapima uelewa wa wanafunzi, lakini ukawapa nafasi kuweka sawa maeneo ambayo yumkini wao hawakuelewa au wanataka ufafanuzi zaidi, au kuna mahali unaposoma Biblia kuna mambo fulani fulani unajikuta yanakupa kujiuliza zaidi. Natoa nafasi tunapoendelea kumjua Mungu wetu, basi tushirikiane kwa njia ya maswali. Namba zetu kumbuka ni 0743 030 020. Hao ni wa mtandao wa Vodacom, lakini tuna namba ya Tigo pia ya 0676 660 155. Roho saba za Mungu. Tumejifunza maneno haya, msingi wake tuliutoa kitabu cha Ufunuo. Kimeongea sana habari ya Roho Mtakatifu katika roho saba. Ufunuo inataja zaidi roho saba za Mungu zaidi ya kumtaja Roho Mtakatifu kama Roho Mtakatifu. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 4, Ufunuo sura ya 3 mstari wa 1, Ufunuo sura ya 4 mstari wa 5 na Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6.
Haya yote yanagusia kitu kinaitwa roho saba za Mungu. Ufunuo 1 inasema neema na amani na ziwe kwenu zitokazo kwa yule aliyeko, aliyekuwako na atakaye kuja. Anaongeza kwa kusema na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi. Na anamalizia kwa kusema zitokazo kwa Yesu Kristo,
Amina mama.
Amen.
mzaliwa wa kwanza waliokufa, na sifa zake nyingine anatajwa. Kwa hiyo tukaona
Yes.
Amen.
tunafahamu Mungu Baba, tunafahamu Mungu Mwana Yesu Kristo, na tunamfahamu Roho Mtakatifu. Lakini kwa mujibu wa Ufunuo, Roho Mtakatifu anatajwa kama roho saba, kama roho saba za Mungu.
Amina.
Kwa hiyo tukaanza kumwangalia huyu Roho Mtakatifu katika mapana ya roho saba za Mungu. Na
Amen.
Ame mama.
kwa jinsi hiyo hiyo basi tukaendelea kuiangalia siri hii na ndipo tumefika kwenye somo letu.
Amen. Amen.
Amina mama.
Tumeangalia vitu vingi katika mwendelezo wa roho saba za Mungu. Cha kwanza tumegundua roho saba za Mungu zinapotajwa ni roho za Mungu mwenyewe, sio malaika, sio
Amen.
Oh yes.
malaika. Maana Biblia iko wazi, hasa ile Ufunuo 3 inasema sasa, inapoongelea roho saba za Mungu inaongelea na malaika saba.
Amina mama.
Lakini tuliangalia Ufunuo hiyo sura ya kwanza, anatolewa ufafanuzi, anaambiwa Yohana aliona vinara vya taa na aliona nyota.
Amen. Amen.
Akaambiwa vile vinara ni makanisa saba,
Amen.
Amina mama.
akaambiwa zile nyota saba ulizoziona hao ndio malaika saba.
Amen.
Na kwa hiyo sasa tukaona tofauti ya wazi wazi kati ya roho za Mungu, roho saba za Mungu na malaika saba. Ni kweli malaika nao ni roho.
Amina mama.
Malaika nao ni roho, lakini
Amen.
Amen.
wao sio Roho Mtakatifu, sio roho ya Mungu.
Amen.
Amen.
Hawa Biblia inawatambulisha ni wajumbe, ni watumishi wanaotumwa kutuhudumia sisi tunaorithi wokovu. Lakini malaika kwa maana nyingine pia ni watumishi wanaotumiwa na Mungu kutoka mbinguni kuleta kufanya kazi duniani na kutoa taarifa na mambo ya duniani kuyapeleka mbele za Baba yetu mbinguni.
Amen. Amina mama.
Na hivyo
Amen.
Ame mama.
sasa, hiyo ni tofauti ya wazi kati ya roho za Mungu na malaika.
Amen.
Amina mama.
Tukaona kwenye somo letu pia kwamba Yesu Kristo kama mwanakondoo, Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6 inasema, nikaona mwanakondoo ana pembe saba na macho saba.
Amen.
Amina mama.
Anasema na hizo ndizo roho saba.
Amen.
Amen.
Kumbe hizi roho saba ni sehemu kabisa ya Yesu Kristo. Ndio maana zinaonwa katika namna ya pembe za mwanakondoo na macho ya mwanakondoo.
Amina mama.
Na katika kumuona kuziona hizi roho kama macho ya mwanakondoo, tukaenda kitabu cha Nabii Zekaria.
Amen.
Nabii Zekaria sura ya 4 tukaona alivyoona kinara, lakini kile kinara akaona pia taa zake saba za moto.
Amina mama.
Anasema nikaona na bakuli na mizeituni, moja mkono wa kuume wa kile kinara na moja mkono wa kushoto, na iko mirija.
Amina mama.
Anasema naomba nipokee simu hii alafu tutaendelea kukumbushana somo letu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari yako, unaitwa nani?
Habari yangu nzuri, namshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Kiliani Mnale Mtani
Christian
Cyprian,
Cyprian.
ndio
Ndiyo, karibu Cyprian. Uko wapi?
natokea Sengerema.
Sengerema. Nimeruhusu maswali leo kwa somo letu la roho saba za Mungu. We una swali gani?
Nina swali kutoka hapo kabisa mbele ya Mungu
Ndiyo.
kwamba ukisoma Biblia inakwambia Yesu alipokuwa anapaa kwenda mbinguni akawaambia wanafunzi wake kwamba mimi naondoka enda kuwaacha peke yenu, kuwaacha peke kuachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Sasa mimi naomba kujua katika roho saba, na umesema katika hiyo roho saba sio malaika.
Ndiyo.
Naomba kujua ni roho yupi aliyetuachia anayetuongoza kusaidia kuomba kati ya hao roho saba, ni malaika au roho?
Amina. Barikiwe Cyprian, asante kwa swali zuri kabisa.
Amina.
Amina. Cyprian anasema kwa mujibu wa kitabu cha Yohana, Yohana imeandikwa sura ya 14, Bwana Yesu akasema, ninakwenda nitawaletea msaidizi akae nanyi hata milele. Ni Roho Mtakatifu, na anatajwa mara nyingi kwamba ndiye atakayekuja kutusaidia, atakuja kutuombea.
Amina.
Na tunajifunza roho saba za Mungu. Hivi huyu roho aliyekuja kutusaidia ni roho yupi? Kama ikiwa mimi nasema hizi roho ni sio malaika? Amina. Swali zuri kabisa. Niseme leo, japo nitafika kwa mapana huko, ya kwamba tunapoongelea roho saba za Mungu, ukikumbuka utangulizi wangu nilikwambia kwamba kwa ujumla roho saba za Mungu tunaweza tukaziita ndizo Roho Mtakatifu, roho au ni roho ya Mungu
Ame.
Amen.
au ni roho wa Mungu, kwa sababu Agano la Kale linatumia zaidi maneno mawili, roho wa Mungu, na mara chache natumia neno roho ya Mungu.
Amina mama.
Amen.
Ame.
Lakini kwa Agano Jipya ndipo tunamkuta Yesu anatambulisha moja kwa moja kwamba kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu.
Amina mama.
Amina, amina.
Na huyu Roho Mtakatifu specifically yeye anatabiriwa na kuanzia na nabii Yoeli ya kwamba siku za mwisho Mungu anaahidi nitawamwagia watu wote roho yangu.
Amen.
Amina mama.
Lakini si kwamba hapo ndipo tunaanza kupata idea ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amekuwa akitajwa tangu mwanzo tu, sura ya kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Lakini mstari tu wa pili unapoingia unasema na roho ya Bwana ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji.
Amina.
Kumbe roho huyu wa Mungu anatambulishwa tangu mwanzo, ila baadaye Mungu anakuja kusema nitakuja nitume Roho Mtakatifu, nitakuja kupeleka roho yangu,
Amina mama. Amina.
Ndio.
wana wenu na binti zenu watatabiri.
Ame mama.
Nini maana yake? Ndio hapo ndipo panaanza kukupa ukweli kwamba kumbe hizi roho za Mungu sio moja.
Amina.
Ile ya mwanzo tunayoambiwa ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, lazima ni roho tofauti na hii ambayo nabii anasema itamwagwa siku za mwisho.
Mwisho. Ndio.
Na tunakuja kuona kitabu cha Matendo ya Mitume, hiyo ahadi ya Baba. Yesu anasema Matendo ya Mitume sura ya kwanza ya kwamba msitoke Yerusalemu mpaka mtakapotimiziwa ahadi ya Baba mliosikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, lakini mimi nitawabatiza katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Takatifu.
Amen.
Siku 10 tu baadaye hiyo ahadi ilitimia.
Amina mama.
Amen.
Ame.
Nataka nikwambie Cyprian na wasikilizaji wetu wengine kwamba roho tunayemtamka kama Roho Mtakatifu ni moja kati ya zile roho saba. Ni roho mojawapo kati ya roho saba za Mungu.
Amen.
Amina mama.
Lakini Roho Mtakatifu ndiye roho kuu, ndiye roho mkuu, nitumie neno kama msimamizi wa roho hizi nyingine sita, au niseme yeye, nitumie mfano huu, ndiye shina na hizi roho nyingine ni matawi.
Amen.
Ame mama.
Kumbuka somo langu la kinara cha taa, nilikwambia ni kinara ambacho katikati kuna nguzo moja imesimama, lakini kuna matawi sita yanatokeza huku na huku, na ukija kujumlisha pamoja na ya katikati unapata taa saba za moto.
Amen.
Roho Mtakatifu ndio hii taa ya katikati.
Amina.
Lakini ili ifanye kazi kwa ukamilifu, ili iwe macho kamilifu ya Mungu, ili awe msaidizi mkamilifu asiyepungukiwa kwetu, naye ana roho nyingine sita
Amen.
Amina mama.
zinazoshirikiana naye.
Amen.
Tutakuja kuzichambua wakati wake. Leo au mpaka sehemu hizi saba zote nimefundisha, nimeendelea kukufafanulia tu uwepo wa roho saba bila kuwa nimekusha kukutambulisha kwamba roho namba 1 ni ipi, namba 2 ni ipi, namba 3 ni ipi. Japokuwa nilijaribu kukuonyesha kwamba ukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 2 unakuta ile roho inayotajwa Mwanzo 1:2 ni roho iliyokuwa juu ya uso wa maji. Tukasema hii ni roho ambayo kazi yake ni kuweka uwepo wa Mungu.
Amina mama.
Amen.
Kazi yake ni kuhakikisha kuna nguvu na uwepo wa Mungu hata kama ni katika mazingira ya giza.
Amen.
Maana giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, lakini na roho akaja akakaa juu ya vile vilindi vya maji.
Amina mama.
Amen.
Ame mama.
Tukaona hiyo hiyo Mwanzo sura ya 2, tukamwona Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu, Mungu akampulizia pumzi ya uhai. Baada ya kumuumba yule mtu, kiwiliwili kikawa pale na mifupa na kila kitu na sura, lakini hakina uhai. Mungu alipopuliza, tunaambiwa yule mtu akawa nafsi hai.
Amina mama.
Amen.
Mtu akawa nafsi hai, lakini kilichopulizwa ndani kinaitwa roho Ya uhai.
Amina mama.
Tuliyaona hayo kitabu cha Mwanzo sura ya 7, ambapo Nuhu baada ya kuokolewa na ile gharika, tunaambiwa vitu vingine vyote vilikufa, kila kilichokuwa na pumzi ya uhai kikafa. Tuliangalia pale vizuri tukagundua kumbe kuna roho nyingine ya Mungu, sio tu kuweka uwepo wa Mungu kwenye dunia na uumbaji, lakini yenyewe ni roho ya pumzi. Mungu alipopulizia mtu na kutoka kwa yule mtu akatoka mwanamke, na kutoka kwa mwanamume na mwanamke wakatoka wanadamu wengine wote mpaka mimi na wewe. Hiki tunachopumua ni roho kamili, na ndio maana huwa kikitoka mtu anakosa uhai, anakufa.
Amen.
Pumzi zinakata na hata mzunguko wa damu unasimama.
Amina mama.
Nilikuonyesha mfanano au uwiano wa roho ile ya uhai na damu. Na kwa nini sasa kwa habari ya uhai Mungu anakataza tusile damu?
Amina mama.
Maana damu inabeba uhai. Nikakufundisha mpaka kisayansi namna gani damu inaibeba pumzi. Damu ndio inabeba oksijeni tunayopumua. Damu ndio inafanya oksijeni inatembea kwenye mwili wote. Oksijeni ndio inaenda kufanya seli zako zinafanya kitu kinaitwa metabolism. Seli zako zina uwezo wa kutumia oksijeni na chakula kutengeneza nguvu.
Amen.
Na huo ndio uhai, uwezo wa mtu kuwa active, akafanya kazi, akaongea, akafanya hiki na kile, na wakati ambapo hiyo hali au hiyo nguvu imekata, mtu tunasema amepoteza uhai.
Amina mama.
Kwa hiyo ziko roho, lakini kila roho moja moja hatujafika hapo, ila Roho Mtakatifu aliyesemwa na Bwana Yesu, huyo ni roho maalum.
Amina mama.
Katika zile saba ni moja ya zile roho, lakini ndiyo roho kuu, ndiyo roho ambayo inatawala hizi roho nyingine, na ndiyo roho ambayo inatamalaki katika uwepo wa hizi roho saba. Naamini nimekujibu vizuri Cyprian, karibu sana.
Amina mama.
Namba zetu nazidi kukukumbusha ni 0743 030 020. Nataja taratibu leo ili wewe ambaye una kitu cha kutaka kusema waweza kutuma message pia, usifungwe na kupiga simu. Waweza kuuliza swali lako kwa njia ya message. Yawezekana hauna dakika za kupiga simu, haina neno, lakini nimesema leo natoa nafasi ya maswali. Sasa tusipoteze muda mwingi wakati nimeshatoa nafasi ya maswali, unakuta naendelea na maelezo kwa sababu hakuna swali lingine ambalo nimelipata. Hakikisha unauliza swali lako haraka na mimi nakujibu haraka ili tukitumie kipindi chetu vizuri. Nimetamani leo tuwe tuna muda wa kuweka sawa sehemu zetu zilizotangulia, alafu kama ikimpendeza Bwana wiki ijayo nikaendelea na sehemu ya 8, basi huku nyuma tuwe tumepapita vizuri mimi na wewe. 0743 030 020 au 0676 660 155 ndizo namba ambazo waweza kunipata hapa moja kwa moja. Piga simu yako, uliza swali lako. Mbarikiwe Wanasengerema, naona mko vizuri kabisa na tunaenda pamoja. Nawakaribisha kokote ambako mnanisikia. Naomba wana Alethia, wale wana wa kweli ambao mmekuwa mkifuatilia mfululizo wa masomo haya ya roho saba za Mungu, leo ni siku yetu, na labda sio swali, yawezekana labda na wewe una kitu cha kuchangia kizuri Mungu amekupa moyoni mwako na unatamani wenzako wakisikie, unakaribishwa. Yawezekana pia unapenda kuwatia nguvu na moyo wengine, unakaribishwa. 0743 030 020 au 0676 660 155. Karibu sana. Naona kuna simu nyingine. Oh, bahati mbaya imekatika, naomba upige tena, naomba upige tena. Kuna mtu alikuwa anapiga hapa, naomba rudia tu tena, utatupata. Mungu mwema akubariki. Roho saba za Mungu akaziona Zekaria kwa namna ya macho. Aliona kinara, akaambiwa hizo kinara chenye taa saba za moto, akaambiwa hizo saba ndiyo macho ya Bwana yanakimbia kimbia duniani mote.
Amina mama.
Tukaona kumbe roho saba za Mungu pia ni macho saba ya Mungu. Ndizo hebu jifikirie wewe na macho, jifikirie wewe ukiwa na macho.
Amen.
Macho ndio yanakupa uwezo wa kutambua mambo. Macho ndio yanakupa uwezo wa kujua mambo. Macho ndio yanakupa kutambua huyu ni mtu, huu ni mti, hivi ni viatu, Yale ni maji.
Amina mama.
Macho ndio yanakupa huo uwezo, lakini kumbuka, macho bila taa au bila mwanga hayana kazi.
Amina mama.
Nakumbuka siku moja nimeamka usiku nyumbani kwangu, bahati mbaya sana umeme umeisha, luku imeisha, na bahati mbaya zaidi tena kwenye Mpesa nikawa sina balance, nikasema hapa sasa dawa ni kusubiri mpaka asubuhi. Lakini siku hiyo ndio nilijifunza maana ya mwanga. Macho ninayo vizuri, lakini uwezo wa kuona ukawa ni shida, kwa sababu macho bila mwanga, macho hayana kazi.
Yes.
Na ndio maana tulipojifunza habari ya roho saba za Mungu tukakuta zenyewe ni taa saba, lakini wakati huo huo zenyewe ni macho, kwa sababu hata kwa Mungu macho na taa lazima vifanye kazi pamoja.
Amina mama. Amina.
Sasa kwa Mungu hizi roho saba za Mungu.
Amina mama.
ALETHIATIME. ALETHIATIME, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu visikupite, share, like na kukomenti.